Karibu juisi. Maana najua na mambo mengi unataka kuyajua kuhusu Kao. Kunywa kwanza kisha tutaongea.
Muuza maji, muuza maji maji.
Mama, nilikwambia kuwa atajileta mwenyewe. Haya, huyu hapa mke wangu. Vipi, hujanimisi?
Kipara, Lulu yupo wapi?
Hebu tuachane na hayo mambo ya Lulu mke wangu. Mimi ujue bado nakupenda sana. Alafu nashindwa kuelewa ni kosa gani haswa nililolifanya mpaka mimi sistahili kusamehewa mke wangu. I love so much. I love you.
Wewe, sichekeshi hapa na kuuliza Lulu yupo wapi?
Lulu yupo ndani. Na Lulu hawezi kutoka hapa mpaka wewe urudi hapa. Kwa hiyo maamuzi ni yako. Lulu aendelee kubaki ndani au wewe utarudi hapa tuishi kama zamani na Lulu arudi kwa mumewe.
Hivyo unajisikia unachokiongea? Mama, unamwona mwanao?
Na mimi kesi yenu siwezi kuingilia. Wawili wakipendana adui ya nafasi. Mnagombana mimi sikuwepo hapa.
Kumbe bado mnatakana alafu mnatuchezea si akili zetu eh?
Hujanimisi? Mwongo, umenimisi. Ndio maana umekuja, si ndio?
Lakini mimi sikupendwa, maana wakunipenda taki kunipenda, bado simuoni, unahisi ni nani atanipenda?
Fina, hichi nachokiona naota ama ni macho yangu? Vitu vya humu ndani vimeenda wapi?
Yaani tokeo nisababishie matatizo, sijawahi kuona hata ukitaka kunijulia hali. Keni, kwani una matatizo gani? Eh? Haya sasa. Watu wa vikoba wamekuja kutaka hela yao hapa. Na mimi sikuwa na cha kuwapa kwa sababu nilikutana na matatizo na nilienda hospitali. Wamechukua kila kitu na ndio maana nimekupigia simu uje hapa. Sasa mimi sijui tena nitafanyaje.
Unaongea ujinga gani wewe? Nguo zangu na hela ya vikoba vinaingiliana vipi? Kuna nataka kuniambia kwamba wamebeba na zile nguo ambazo ni mpya. Wamebeba na ile suruali ambayo nilinunua mara ya mwisho. Vyote wamebeba. Wewe pumbavu wako wewe, kwa nini usiwalipe hiyo hela? Paka wachukue vitu vyangu na unakubali kabisa kirahisi wanachukua vitu vyangu.
Keni, mimi tena ndo nitafute lao niwalipe? Wakati wewe ndo uliniambia niitoe ili tuweze kupanga huku tufanye maisha. Leo hii unaniambia mimi eti nitafute hela niwalipe. Mimi natoa wapi hela? Kama unataka vitu na nguo zako, basi twende Ilala kwa sababu wamesema magari ya Kariakoo tunayajua. Lete hela yao tuwapelekee watupe nguo na vitu.
Funga domo wako wewe. Domo linanuka kama tundu la choo. Wewe nini? Sasa naondoka. Nikija kurudi hapa nataka nguo zangu. Na hapo sasa ndo utanijua mimi nimetokea wapi.
Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti naziona, sikufichi Mungu wangu anakuona. Sawa moyo wangu, ila umeniumiza, umejua kucheza na akili yangu, umejua kusumbua moyo wangu. Sawa sawa, akili yangu umeidumaza, umecheza, umejua kucheza. Sawa sawa.
Wewe mbona unakuwa unachelewa chelewa nyuma huko vipi? Eh? Alafu nsawaki utongo umetoka nao kule unapita kujisokoto sokoto kundomo tu.
Nimesahau wewe umenitoa ima ima kule.
Haya kwa tumefika nji hapo juu.
Gonga sasa. Wewe usigonge kwa nguvu, kuna mbwa huko.
Simu umeita jana tu. Leo mshaanza kulisumbua ile geti. Jana tumeambiwa mampenzi njoo ulinde getini. Leo umeanza kulisumbua ile geti. Nyie kina nani? Ili twiga kasongo kafupi kaona. Mnataka nini hapa? Au mmetumwa mje kuharibu kibarua changu?
Yaani nangu nakinilola pano, nangu nji mjukuu wake nseliowa. Umeelewa? Nikapi kwa nakala Kiwalala. Nikapitoka Kiwalala nje nikaenda kuikala Nchacholo. Umeelewa? Kutoka Nchacholo nje nikaenda Ntange. Sasa nikapitoka Ntange pale nje nikaenda kuikala Chinangene. Kutoka Chinangene nje home mpaka huku sieti.
Lakini mimi hapa naitwa Mr. Nyau, mjukuu wa mzee Eliezer kutoka Ifakara Mahenge. Lakini unaweza kuniita kwa chai, kwa uji, hata chuku chuku burudani tu. Lakini wengine wamenibadilisha jina, watoto wazuri yani. Wananiita Malavi Davi the way. Mpodido the way.
Kazi nzuri kijana wangu.
Asante sana madam. Niambie, ni kipi kinachofuata sasa?
Kinachofuata kaniletee kamba.
Kamba? Kamba kazi gani tena?
Wewe usijali. Kaniletee kamba. Utajua kazi yake.
Sawa.
Sitaki kujua majina yenu. Nataka kujua kilichowaleta hapa kitu gani, mmekuja kwenye geti langu kitu gani, mmekuja kwenye lindo langu mnataka nini?
Yaani unakitulola sisi hapa
tunakutaka.
Wewe.
Wewe umesemaje? Wewe
ana akili, usinisikilize huyu. Yaani nangu na huyu tunaikala kule. Umeona kugeto kule. Sasa pale tunaikala na nsela wetu. Njinsela wetu yule Mwarabu yule Panju yule. Anahuza medi, tunahuza naye medi yule. Senji unammanya yule. Sasa yule njitoka nelo keso juzi. Jitangu siku hii hatujanlola kumeha. Umeona? Tukasema tuje hapa kwa demu wake Isamu hapa, tuje kunlola kama yuko hapa.
Yaani kama hujamjua vizuri, ye mwenyewe Mwarabu mwenyewe mrefu kama mkojo ameenda hivi, alafu pua yake inataka kuangalia chini hivi. Ye mwenyewe ndiye alivyo hivi. Nywele zake kama vile zina ulende ulende zimelabuka labuka labuka. Au kama ukimwona kama vile amebemendwa yani.
Kelele bwana. Kwani Panju mnayemtafuta nyinyi ni mtoto mdogo? Si ana midevu mtu mzima na akili zake timamu? Au ameambia na demu mmoja huyu Aisa. Sasa nisikilizeni nyinyi. Humu ndani naishi mimi na Waarabu wenzangu, mabosi. Mimi nakaa hapa getini, wao wanaishi ndani. Hakuna hapa Panju. Na hilo jina la Panju yani mnanitibua sana nikilisikia. Kwa sababu jamaa simpendi. Yeye ndo amefanya kibarua changu mimi kiwa hatarini, sasa hivi niko nusu kaputi. Sijui kama nimekufa au bado mzima. Sasa nikifumba macho nikifumbua, yani nikitema mate hapa chini kabla hajakauka, muwe mmepotea. Yani muwe mmeondoka.
Na mwanamke anajifanya na kaza.
Anajifanya msela. Kujifanya msela.
Mchumba mdogo tu mzuri tu.
Kwa hiyo nyewe mna tamasha za lao sio? Mnataka tubadilishane rangi yani. Tuletane utemi nini, tuletane namba, nyewe ndo mnapenda au vipi? Si nimesema muondoke.
Yaani na wewe zinywele zako uzioshe. Chafu, zinamba kama wote.
Jamani, mbona nimeziosha wiki iliyopita tu?
Ungeziosha zingekuwa chafu kama hivi.
Basi sawa, nitaziosha tena. Lakini hata mimi na nywele nzuri bwana, kama Mwarabu.
Hongera na nywele zako za Kiarabu.
Sio kama za kwako, kipilipili.
Naona mnapendezeshana wenyewe.
Ndio hivyo mpenzi, karibu.
Asante. Mimi nipo chumbani. Humu kuna zawadi zenu.
Kumbe hadi kuna zawadi.
Asante shemeji.
Yaani nina shauku ya kutaka kujua mume wangu atakuwa ametuletea zawadi gani.
Mbona ni nguo za ndani? Au shemeji atakuwa amejichanganya, hii sio zawadi yangu. Au atakuwa amesahau zawadi yangu kule aliponunulia hizi. Hata hivyo subiri kwanza. Mbona hivi vifungashio viko viwili?
Ngoja nakuja.
Oh, mume wangu huyo. Kumbe umeamka?
Vinash, ndo nini hiki? Naongea na wewe, ndo nini hiki umenifanya? Kwani umenifunga kamba?
Hebu tulia mjuba. Nimekuletea chakula. Hebu kula kwanza chakula. Hayo maswali mengine baadaye. Sawa mume wangu?
Sitaki kula chakula chako. Na siwezi kula chakula chako mpaka nijue hapa ni wapi na kwa nini umenifunga hivi. Halafu nawezaje kula chakula chako na kuaminije kama umeniwekea sumu?
Sikufungulii kamba na hiki chakula utakula. Na usichokijua, hapa haupo kwa shangazi, upo kwenye himaya yangu. Hivyo basi, nitakachokitaka mimi ndio utakachokifanya. Na hiki chakula utakula.
Sitaki kula chakula, nimekwambia. Nimekwambia sina njaa na sitaki kula chakula.
Utakula! Hebu kula hiki chakula. Kwambia kula chakula hiki. Mjomba, kula chakula. Wewe unajua chakula kimepatikanaje hiki? Njaa haijakuuma. Ikikuuma utakula mwenyewe.
Mpenzi, vipi, kuna tatizo?
Tatizo lipo. Hivi unawezaje kumnunulia rafiki yangu nguo za ndani? Hii ni heshima ya wapi?
Mimi nilienda kukununulia zawadi wewe. Ila nikaona nyumbani upo na rafiki yako. Hivyo nikaona sio mbaya niwanunulie wote wawili.
Kwani kwa kuna ulazima gani wa kumnunulia rafiki yangu zawadi? Na zawadi kama hizo ni kwa ajili yangu mimi tu mke wako. Kweli mume wangu nguo za ndani?
Ah, nilienda kukununulia zawadi wewe. Ila nikakumbuka nyumbani upo na rafiki yako.
Nikaona sio mbaya niwanunulie wote wawili.
Kwani kulikuwa kuna lazima gani wa kumnunulia rafiki yangu zawadi? Na zawadi kama hizo ni kwa ajili yangu tu mimi mpenzi wako. Kweli nguo za ndani?
Come on baby. Lakini mimi sikuwa na nia mbaya. Sikutaka kumtenga mwenzio.
Hapana, wewe utakuwa na lako jambo. Nilikuwa na ile siku ulivyokuwa unamtolea macho. Sasa nasema hivi, chezea popote lakini sio kwa rafiki yangu. Tutauana humu ndani. Eti sikutaka kumtenga. Kwani ungemtenga angekuua? Yeye si mgeni tu hapa ndani.
Basi aishe.
Sijapenda.
Kimeshawaka moto. Leo leo kazi.
Nyawawa.
Ndio bosi.
Una uhakika tangia ulipomchukua mpaka sasa hajala wala kunywa chochote, si ndio?
Hajala kitu chochote zaidi ya kula ngumi na mateke. Alafu anaonekana ni jeuri sana huyo. Sisi tunasubiri amri yako.
Hatakiwi kula wala kunywa. Nadhani umenielewa. Na kama akiendelea kuwa mkaidi, basi maamuzi magumu yanahitajika. Sihitaji jua la asubuhi alione. Tumeelewana?
Limeisha bosi.
Hello? Okay, sawa, dakika mbili niko hapo. Naomba msiondoke hapo. Sawa. Nyawawa, hakikisheni ulinzi unaimarika hapo. Tumeelewana?
Ndio. Imeisha.
Kiendelee kipigo.
Yaani kama nilivyosema mke wangu, ni lazima nitimize ile ahadi yangu. Hebu angalia leo familia ilivyokutana. Ni furaha juu ya furaha. Hawa mwanangu, niambie, unataka kwenda wapi leo?
Baba, mimi mwenzi hata sio mtokaji. Sipajui popote pale. Hilo swala mimi nawaachia nyie tu.
Mimi kila kitu nasimamia mimi. Wewe wasiwasi wako ni nini? Chagua, unataka kwenda kwenye ice cream, unataka kwenda kuswim? Chaguo ni lako. Au sio mama?
Ni kweli. Hawa, wewe hata usijali. Chagua sehemu yoyote ile ambayo unahitaji. Babako atagharamia bwana.
Ah, basi naona ice cream itakuwa bora zaidi.
Ice cream eh? Ji mwanangu, dadako kashachagua ice cream. Na wewe?
Baba, mimi naona tu ni Fun City tu.
Ndio wapi huko?
Utamweza huyo, kila sehemu anaijua. Kwa hiyo hata msijali, jiandaeni ili tuweze kwenda.
Hey, tunakwenda. Sasa cha muhimu hapa ni kwenda kujiandaa. Kavaeni.
Lakini mimi sikuja na nguo.
Ha.